Shiriki kikamilifu mwanzo mwanzo katika zoezi zima la uokoaji. Tunaenda kumsikia apate kutuhadisia kwa uzuri zaidi, lakini kwa mwanzo, kwa baadhi aliyozungumza, anasema moja kati ya rafiki yake bado amebaki ndani, lakini kulikuwa kuna mdada pia ni rafiki yake tayari yeye ameshafariki. Sasa tunaungana na mwandishi mwenzangu kwa ajili ya kwenda kumsikiliza.
Hapo na mimi nauzauza vijola hapo, tunapiga piga kelele tunapata 200 300. Ila jana asubuhi watu wamekuja makazini, hawajui hili wala lile. Pembeni kidogo kulikuwa kama kuna ujenzi au jengo linabomolewa. Kwa hiyo watu hawaelewi, wanafanya biashara zao, mara ghafla tu wanashangaa jengo linashuka lenyewe mpaka chini. Ndio kuna wengine walikimbia, kuna wengine ndo waliwahi pale, walilaliwa na lile jengo, kwa sababu ile jengo moja ni refu, moja ni fupi. Ile lilodondoka ni fupi, ile lingine lilobakia lilolaliwa ni refu. Kwa hiyo chini kuna frame. Kwa hiyo zile frame zimefunikwa na udongo ambao kuna watu wako chini ambao hata ukiingia hivi ukisema uguse chochote ule udongo unarudi chini tena. Kwa hiyo unaendelea kufunika. Ila kuna baadhi ya watu wameokolewa, na mimi nikiokoa watu wanne pale jana, wote walikuwa watatu wa wanaume, mmoja wa kike. Na pia tulikuwa tangia saa 7 usiku ndo nikaenda nyumbani kulala, ndo nikaambiwa leo asubuhi nirudi ili tuendelee kuokoa hapo.
So far mpaka leo asubuhi ni watu
Sijajua wameokolewa watu wangapi, ila kwa jana watu waliokolewa ni wengi, kwa sababu wengine walikuwa kwa nyuma ya jengo lililokuwa linatengenezwa, yani wamezama chini watoto, yani kuna mtoto yani wawili tena watoto wamelaliana hivi, yani kiufupi watu wanafika 20 25, yani watu ni wengi, ila kwa asubuhi sijajua wameokolewa watu wangapi.
Pengine ujasiri wa kuingia
Kwa sababu Mungu anasema kuna maisha kabla ya kesho. Mimi nimeona hivi, kimfano ndo ningekuwa mimi alafu ndo nipo kule hivi, ingekuwaje? Kwa nini nisiwasaidie waliokuwa chini, imradi wakawa wazima wakaendelea na maisha yao? Ndio maana nikapata ujasiri, na hapa niliumia mkono huu hapa, ndio tofali liliniangukia hapa. Kwa hiyo ndio maana nikapata ujasiri wa kuingia ili kuwasaidia watu, na hata baadhi ya askari waliniamini na kunisaidia pia katika uokozi huo na kusaidiana katika uokozi huo. NASSORO Asmani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.